Wow, malkia wangu, karibu sana. Nana umependeza. Karibu sana. Hizi ndio anga zako za kujidai.
Asante.
Acha kule nyumbani unakokaa una huzuni, unawaza, unafikiria mambo gani? Maisha ndo haya haya. Maisha yako vizuri na tushaanza kupata miradi mipya, tushaanza ubunifu mzuri. Lakini pia nashindwa kuelewa. Mbona kama umekuja hauna bashasha zako zile, huna furaha hivi? Sawa, naiona furaha kwa mbali, lakini uso wako nimeuzoea. Nauona kama una kitu fulani hivi, unataka uniambie au una kitu fulani kanakukeleketa moyoni. Hebu niambie shida nini? Kwanza, karibu. All in all, karibu kwanza. Karibu mpenzi wangu. Basi mama, ndo naongea kinyonge kiasi hicho? Hapana, hapana. Sikubali. Basi niangalie, sogea, nichumu kwanza, ndio tuendelee, manake nataka busu lako ndo nipate mzuka kukwambia vitu vizuri vizuri, then na wewe utoe button ya loki ulioweka kwenye mdomo wako. Sogea mama unichumu. Wow, thanks. Asante sana. Asante sana mchumba, mpenzi, mke, kigoli, kisura. Umejua kunifurahisha sana. Sina cha kukushukuru. Kwa kweli umejaliwa, una sura nzuri, mwonekano mzuri, mavazi mazuri, karibia kila kitu kizuri kwako. Lete habari, nipe mapya ya huko, unijuze baada ya kunipa busu zito.
Asante sana mpenzi wangu Cartoons. Jamani, sio kwa kunisifia huko. Hivi kweli jamani, sifa zote hizo ni zangu tu mimi ana jamani? Au jamani unakuwa unaniongezea? Mbona hata wewe umependeza, yale umedamshi na hiyo tai yako ulivyoifunga mpenzi wangu. Da, yani moyo wangu unaukosha sana mpenzi wangu. Kuna kitu mpenzi wangu kinanitia hofu. Kinanitia hofu sana kwa mme wangu. Yaani sasa hivi namuona ana mabadiliko makubwa. Yaani anakuwa anaongea vitu fulani hivi, yaani anakuwa sielewi elewi. Kwa mfano leo, yaani kuna maneno kayaongea sijamuelewa. Nahisi kuna kitu fulani hivi ameshashtukia. Kama sio mimi na wewe sijajua.
Mabadiliko una maana gani? Na hiyo hofu inatoka wapi? Na kwani unaweza ukaniambia kuna vitu gani alivyovizungumza? Au wewe umeona dalili gani? Au ni ndoto? Hebu ongea bana, au utakuwa umeshaota wewe. Na huo ujanja kautoa wapi? Hebu niambie, mbona kama sielewi hizi?
Ndiyo mabadiliko namaanisha. Kwa mfano leo nilivyokuwa nataka kuja huku, kaniambia kamsalimie mgonjwa, mwambie awe makini sana na watu wanaomsalimia, awe nao makini sana. Hebu fikiria hapo mtu anamaanisha nini? Kingine, ulivyopendeza hivyo, akikuona mgonjwa lazima apone. We hauhisi hapo kuna kitu? Mimi nahisi kuna kitu.
Labda nikwambie kitu usichokijua. The way ulivyo mrembo, lazima awe na hofu na lazima aseme maneno kama hayo, hata kama ningekuwa ni mimi. Kwanza mimi mwenyewe tu hapa nimepata wasiwasi sana kwamba kokote mtaani unakuwa unapitaje. Yaani siamini kabisa kwamba unapita direct, hakuna mtu anakusumbua kukuangalia. Kwani pia inabidi ujue kwamba anaweza kama hisi kitu fulani, kumbe kuna mtu hata labda anakuwa anakusumbua sumbua, anakuwa anamuona nini, lazima hofu ziwepo. Na kwani pia unapokuja si wewe unajitahidi kupita njia za chochochocho za kona kona ili asijue unakuja wapi. Hilo pia huwa linasaidia, ila swala la hofu na nini kuongea maneno, achana naye, lazima aongee hivyo. Wewe ni mke mzuri, una haki ya kusifia na una haki ya kuambiwa chochote kile, na una haki ya kuangaliwa na kila mtu anayekuona huko mtaani. Kwa hiyo achana naye, achana naye, wewe achana naye, hata asikupe hofu, asikutishe wala nini.
Ehe, umenikumbusha kitu mpenzi wangu. Kuna siku nilimkuta mvulana wa nyumbani kwangu analasi. Nahisi kuna maneno hivyo alimwambia.
Na umeongea kitu cha maana sana. Kuna vitu vilikuwa vinanichanganya, sasa ndo nimeelewa. Nahisi huyo ndo amemchombeza, labda amemwambia hata mimi natembea naye. Naomba umshughulikie. Fanya hivyo.
Analasi? Nani huyo? Hebu siwezi kukubali acheze kazi yangu, siwezi kukubali atie kitumbua mchanga. Fanya nipe namba yake kama unayo, au picha yake kama utojali. Tupate muhimu tupate picha yake, mi nitajua tu nitampata wapi, afu nitamwonyesha. Yaani kesho utamuona, sikia, kesho lazima muone nitakachomfanyia na kuahidi.
Mpenzi wangu, kama tulivyoongea, naomba tuyasahau yote ya nyuma na tugange yajayo. Kiukweli, mi napenda mtu mwenye mapenzi ya kweli na wala sio mtu mwenye pesa. Nawachukia sana mi watu wenye pesa, yaani sitaji hata kuwaona usoni mwangu. Lakini mtu mwenye mapenzi ya dhati ndo ninayemhitaji mimi, na nimekupata wewe hapo. Nakupenda sana na ulivyo handsome, nahisi tutaishi maisha ya furaha sana.
Unajua Queen, hata mimi pia nakupenda sana, isipokuwa Queen wewe ilifikia tu ukanikatisha tamaa sana, lakini kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ndio mwanamume wa ndoto zako, na nilikwambia kwamba ipo siku ile utakuja kulijua. Naamini sasa maanza kuona mimi pekee ndio nilokuwa natoa machozi kwako. Najua kuna watu wana pesa, watu wana kila kitu, lakini tambua pesa sio kitu, pesa sio kitu. Kikubwa ni mapenzi, utu na mtu kuthamini uwepo wako. Nakupenda sana na nathamini uwepo wako na nitazidi kukupenda maisha yangu yote. Nipo tayari kwa lolote. Kwa hiyo usijali Queen, nakupenda sana. Nimesacrifice maisha yangu kwa ajili yako na nitafanya vile ulivyokuwa ukiniambia nifanye kazi nipate.
Ni kweli unanipenda sana, naomba nikupe zawadi.
Jamani, jamani, asante, asante Queen wangu, Queen wangu.
Mama, kuna habari njema kutoka kwa mchumba wangu Kazora, lakini nahitaji kitu kimoja tu kutoka kwako. Kitu gani hicho binti yangu? Niambie. Nahitajia kitu kimoja tu mama kutoka kwako, ruhusa yako mamangu. Mchumba wangu Kazora amenipigia simu, anataka tukutane, anipe pesa ili mamangu kanunulie nguo ya harusi na vitu vingine. Si unajua mamangu mambo ya harusi tena. Sasa binti yangu, mi nani niwazuie wakati mnaenda kufanya kitu cha heri mwanangu? We nenda, lakini usichelewe kurudi. Nashukuru sana mamangu kwa kunipa ruhusa na kuahidi mamangu sitachelewa kurudi. Bye.
Ndiyo ndugu yangu, habari za huko nyumbani? Hebu niambie, mambo yanaendaje?
Alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri sana, lakini ni vile ambavyo nimeshindwa kustahimili. Ndio maana umeona nimekupigia simu mapema sana ili nije tuonane, walau unipe ushauri. Unajua nilichogundua kwamba wewe ni mtu mwenye busara sana na unatumia akili sana kwenye mambo yako, lakini nikaona ni vyema sasa nikakushirikisha hili walau uweze kunipa mrejesho angalau maneno mawili matatu hivi. Kwanza samahani kwa kupotezea muda wako, lakini sihitaji kula dakika zako nyingi sana, walau dakika 5 tu nishauri kitu kidogo ili tuone nafanyaje.
Wala usijali, wewe kuwa huru, ongea tu. Na swala la kuhusu muda usijali kabisa, lakini kumbuka huko nyuma hata wewe uliwahi kunisaidia mambo mengi kabisa, japo huwezi ukakumbuka, maana mwenye pesa hawezi akakumbuka kila kitu anachoweza kuwasaidia wale watu wanyonge. Lakini usijali wewe, vyovyote utakavyo, mimi nipo, uliza na sema, nitakusaidia tu kama nitakuwa jambo naweza kulitatua.
Funguka tu ndugu yangu.
I say bro, ulivyoniambia kwamba nivute subira walau siku 3 4 hadi wiki au mwezi niyachunguza mambo kiundani. Da, aisee, nimeshindwa kuvumilia. Yaani maanake tunavyozungumza hapa, najua mke wangu kwamba kaenda kukutana na mtu fulani, lakini ni mtu ambaye ananidanganya kwamba anaenda kumsalimia rafiki yake mgonjwa. Sasa nawezaje kuvimudu hivi vitu? Na unajua mimi ni mwanaume ambaye nina hisia kali sana na nina hasira sana na maumivu sana juu ya hiki kitu. Sasa mimi hili jambo nilikuwa nawaza nilimalize tu kabisa. Yaani nawaza nifanye tukio tu bora, yani nifanye matukio mazito yani ambayo watu wanaweza wakanishangaa. Nashindwa kuvumilia kuna ushenzi kama huu unafanyika. Na sijui kwa nini yote yanakuja upande wangu tu. Aisee, nimeshindwa kuvumilia kabisa. Natamani hata nianzishe muda huu. Natamani hii kesi nimalize leo hii hii. Natamani uchafu wote niufunike leo wote kabisa. Rafiki yangu unanishaurije aisee?
Oh, najua vile unavyojisikia, lakini nikukumbusha kitu pia. Hasira huwa ni hasara, lakini japo hasira mtu anaweza akaitumia kama advantage kwa kitu fulani. Na wanasema watu kwamba ukitaka kuamua kesi au kutatua jambo usilitatue ukiwa na hasira, na ukitaka kufanya maamuzi usifanye maamuzi ukiwa na furaha. Inabidi ufanye kitu ukiwa kati, ukiwa unajitambua, unajua unachokifanya. Nachofia mimi, unaweza ukachukua uamuzi mkubwa sana ambao hata wewe ukakuweka kwenye wakati mgumu, ukakuweka jela na vitu vingine. Maana mwisho wa siku anayeanza huwa haonekani, anayemaliza ndo anaonekana. Ndio maana nikushauri sana busara juu ya hili swala. Sasa busara mi ningependa itawale. Chukua hatua, lakini zile hatua salama, ila usichukue hatua zenye kuleta madhara kwa ajili ya usalama wako pia.
Haya, sawa. Sawa, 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 nishakuelewa. Sasa kweli nimekuelewa kitu kimoja cha msingi sana kwamba nilitatue hili jambo, hizi kesi nizifunike, lakini niende kwa tahadhari, nitumie busara sana. Hicho kitu walau nimekuelewa, kwa sababu kweli nikisema ni force, nitumie nguvu, nichukue silaha, nikapige watu risasi na nini, hii kitu tena baadaye itakuja kuletea shida mimi. Kwa hiyo ni kweli ulivyoniambia, ni bora nitatue jambo vizuri, lakini je, hebu nipe mbinu nalitatuaje hili jambo mfano. Lakini mpaka sasa kuna hatua nilikuwa napanga naanza kuichukua, lakini labda kwa faida yangu sasa, kwa faida yangu na uwezo wako, nishauri nianzie wapi au nianzeje kidogo kidogo au nianze kwa fosi? Napenda tu nipe ushauri walau, maana saizi nasikiliza sana kila kitu unachoniambia na unaniambia vitu vya msingi kwa kweli. Naomba uniambie nianzie wapi sasa.
Mimi nakushauri kabla hujaanza na yoyote yule, anza na mke wako taratibu. Kwanza anza kudhibiti ile mifumo na mianya ya pesa. Mianya ya pesa ni mianya hatari sana, kwa sababu mwisho wa siku mke anaweza akaondoka, lakini pesa ukiwa nayo unaweza ukapata mwingine, lakini mke akiondoka na pesa zako atakuacha ukiwa na maisha magumu sana. Kwa hiyo kwanza dhibiti swala la mianya ya pesa, anatoa pesa nyingi sana mke wako kwako, na angalia sana hizi tabia za uombaji wa fedha kila mara, sio nzuri. Na ukishadhibiti hilo sasa, fuatilia hizo nyendo zake kwa ukaribu sana, na ikibidi wewe deal naye tu. Kuna wakati unamchomekezea maneno mawili matatu, tayari utakomesha kuweka ulimbo na utaanza kupunguza hata kasi ya mahusiano yao na kuweza kufanya chochote kile kwa uhuru. Wataanza kujificha na kufanya kwa tahadhari sana ambazo wewe unazijua.
Lakini bro, hii kitu inauma sana. Hivi nikuulize swali. Sawa, umenishauri mambo mengi sana, nivute subira, mara busara, nini. Hivi ungekuwa we bro, ungeweza kuvumilia kweli hii hali? Ungeweza kuvumilia? Hii kitu inauma sana, inauma sana. Kuna wakati akali sana naanza kuwaza, hivi mke wa kwanza nilikosea au huyu ndio nilikosea? Lakini naona hapa kama nilikosea pakubwa sana hapa. Yaani inafikia hatua hisia zangu zinaanza kunituma kwa Sofia. Nawaza hivi Sofia alikosea jambo gani zito hasa hadi nimfurushe kiasi kile, nimpe talaka tatu kwa mpigo kiasi hicho. Yaani bro, hiki kitoto kinanivuruga sana hadi naanza kukumbuka maisha ya nyuma. Najiuliza kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Basi lakini nashukuru kwa kila kitu brother. Nashukuru kwa kila kitu na nitazingatia ulichoniambia. Ila nachukua tahadhari sana na hiki kitoto kinanifanya nikumbuke maisha ya nyuma sana kwa kweli. Kwa nini niliyavuruga?